Bahasha yangu na dada Asha, hebu shika na hii, shika na hii. Dada Asha, ili upokee mpunga. Captain uko wapi? Njoo usimame na dada Asha hapa na viongozi hapa. Mama hana mbambamba. Fedha zina njoni, njoni, njoni na wengine wachezaji, njoni msimame nyuma hapo muonekane. Njoni huku, njoni huku nyuma yangu. Simameni hapa hapa. Njoni, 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 njoni tujae wenyewe huku. Njoni, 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 njoni. Mmeuona mzigo huo? Mmeuona mzigo huo? Simba oye! Simba oye! Simba! Simba! Ah, Captain yuko wapi? Ndio wewe. Sasa tuhesabu pamoja, sawa? Nilisema mama hana nini? Kwa hiyo akiahidi anasema na mzigo unawekwa hapo hapo. Hakuna kukopeshana. Tunaanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Nimewakabidhi milioni 10. Hii ni cash. Najua kuna watu wanasema Msigwa wewe unakabidhi cheki. Hii ndio mama hana mbambamba. Na atakayejaribu kuzisogelea hii na hapa ipo. Haya, asanteni sana. Tumsikize captain.
Sogea kidogo. Mweke hapo katikati. Captain, sogea hapa. Captain, sogea katikati hapa. Ehe, hapo hapo.
Wanajua kwamba kwa kufanya kombe la dunia pale Qatar, nchi yao imetangazwa kwa kiasi gani na faida gani watazipata nje ya mpira ambao watu wa Qatar na watu duniani watatazama uwanjani.
Sawa, katibu mkuu, tumebakiwa na siku moja kabla ya Simba na Yanga kwenda kucheza michezo yao ya kuwania nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa. Pengine matumaini yako yapoje zikiwa ndio timu pekee mbili ambazo zimesalia kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi kwanza naamini kuwa zitafanya vizuri kwa sababu tuna timu bora sana. Unajua Yanga na Simba sasa hivi Afrika ni gumzo. Na ndio maana unaona sasa hivi kama mmejifunza baada ya kuwatikisa miaka miwili iliyopita, sasa hivi kila mmoja anakuja kwa gadi. Maana ukija bila gadi unagawiwa dozi wastani kwa idadi.
Sawa sawa.
Sasa hivi timu zote zinazokuja Tanzania wanakuja kwa tahadhari, kwa sababu wanajua kwamba uwekezaji tuliofanya kwenye timu zetu za Yanga na Simba ni mkubwa, timu zetu zimekuwa bora, ligi yetu imekuwa maarufu sana, vyombo vya habari, na ninawashukuru sana, mnaitangaza sana. Azam mkiongozwa na Azam mnafanya kazi nzuri ya kutangaza ligi yetu, ubora wetu uko juu. Kwa hiyo kadiri tunavyojitangaza na tunavyozidi kuwa bora, ndivyo timu zinakuja zikiwa zimejipanga zaidi. Lakini hiyo kwetu sisi sio kitisho. Hiyo ni tafsiri kwamba tuko vizuri. Mimi naamini Yanga na Simba kwenye mechi zao zijazo watafanya vizuri, kwa sababu nikiziangalia zile timu sioni timu ambayo tunaweza tukaenda tukiwa waoga. Haiwezekani, haiwezekani. Na mimi nataka niwaambieni, kwa mfano mechi yetu ya Taifa Stars na Ethiopia. Watu wengi wamelaumu, lakini jamani tuseme ukweli, mimi mchezaji, Ethiopia ile iliyocheza na Taifa Stars sio Ethiopia tunayoijua. Wale wachezaji wa Ethiopia walikuwa wamejipanga kweli kweli. Unaona kina Mahela walikuwa wanautafuta kwenye, pamoja na kwamba walishinda, lakini cha moto walikiona. Kwa hiyo Ethiopia wana timu nzuri. Sasa tusiwaone Ethiopia kwa sababu tumezoea kwamba kulikuwa kuna timu dhaifu. Kwa hiyo Taifa Stars wamedraw, basi tukasema Tanzania Taifa Stars mpira uko chini. Inawezekana wachezaji walienda wamerelax, wakaona ile mechi watashinda. Lakini kusema ukweli, Ethiopia mwaka huu na yenyewe ilikuja ikiwa bora. Lakini kwa sababu timu yetu pia ina wachezaji wazuri na timu yetu pia ni nzuri, hatukufungwa. Kwa sababu watu wasisahau kwamba hatukufungwa na kuwaonesha kwamba tulikuwa bora, wamekwenda kumfunga Guinea. Maanake siku ile mimi nilikuwa na Mheshimiwa Nyambari Nyangwine kwenye treni natoka Dodoma na kuja Dar es Salaam. Yaani watu wamevunjika moyo kabisa mle ndani kwenye treni, Msigwa tutaona leo kama fuko la mama litatoa hela. Lakini hatimaye tukaisikia simu ya Mudathiri na tukazisikia salamu za Faisal Feitoto. Magoli mawili safi, Guinea wakakaa 2-1, tumepata ushindi. Mimi naamini hata kama pengine watu walikuwa na mashaka kwenye mechi za mwanzo za Simba na Yanga, hizi wanazokwenda kucheza safari hii itakuwa ni bora zaidi, watafanya vizuri. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Hakuna magoli ya mama kwenye hatua hii, lakini huwezi kujua. Mama akifurahi sana, pochi lake halina ubaya. Pochi lake halina ubaya.
Shukrani sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante Kwema. Kwanza hongera sana kwa hii motisha ambayo mnazidi kuitoa katika tasnia hii ya michezo.
Asante, hongera na shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais.
Shukrani.
Haya, vipi mheshimiwa, mlifikiria vipi mpaka kuona hivi mkaja leo hii kuwapa motisha Simba Queens walipotoka kufanya vibaya, lakini bado mkawa na mwashika mkono?
Kwanza hawakufanya vibaya. Ni kwamba tu mechi ya mwisho waliipoteza. Nadhani pumzi yangu haijarudi eti.
Sawa sawa.
Sio ile tumezoea.
Nilipania sana.
Haya.
Yaani umefanya vizuri.
Walishinda mechi mbili wakadraw moja, si ndio?
Unaendelea hapo mheshimiwa.
Si ndio hivyo? If I got it well. Walishinda mechi mbili wakadraw moja, sio?
Haya, tuanzie hapo mheshimiwa.
Okay. Okay. Cha kwanza Simba hawakushinda. Pia. Ushindi mlioupata na yani, ningependa kama mngekuwa mnawekewa runinga mnaona mkiwa kule mnamuona Mheshimiwa Rais alivyokuwa anawafuatilia. Lakini kingine kikubwa ni kwamba wadogo zangu, mpira sasa hivi ni biashara. Tulizoea kusema michezo furaha, furaha sawa, lakini mpira, michezo sasa hivi ni biashara, ni ajira, ni uchumi. Leo hii vijana wetu wale wa under 17 wamecheza kule, wamekuwa mabingwa. Mle ndani tumeambiwa kuna watoto takriban 10 tayari timu za Ulaya zinawatafuta, wameonekana kule. Kwa maana yake na nyinyi kwenye mashindano yajayo mkifanya vizuri mnaongeza kuonekana. Lakini takwimu tulizonazo, baadhi wametoka kwenye timu yenu hii ya Simba Queens. Tuna wachezaji takriban 11 wanaocheza Ulaya, wanacheza nchi za nje, wanacheza soka la kulipwa nje, wanalipwa fedha nzuri. Wengine wametoka Simba Queens na timu zingine. Hilo sio jambo dogo, na ukifanikiwa kufika kwenye ngazi hizo, hata mpunga wake sio wa kijinga, inakuwa pesa ndefu. Kwa hiyo siku hizi mpira sio usera kama zamani, mpira ni ajira.
Bwana, mshika maiki kidogo.
Oya, mshikamaji kibana hivi kidogo.
Hapo sawa.
Yeah.
Cha kwanza tunamshukuru Mama Dr. Samia kwa kutupa hamasa katika mashindano tunaenda kucheza ya CECAFA Ethiopia. Cha pili tunamshukuru naibu waziri kuweza kumwakilisha mama na tunamwahidi hatuweza kumwangusha katika mashindano ambayo yako mbele yetu. Tunajiandaa na ngao, tunamwahidi kuchukua ngao na kuchukua ligi ili tukafanye vizuri katika mashindano ya CECAFA yajayo ili tukashiriki klabu bingwa Afrika. Asante sana.
Asanteni, asante sana. To be serious, muwe serious na mazoezi, mjiandae vizuri, wasikilizeni walimu, sikilizeni benchi la ufundi, fuateni mazingira mazuri ambayo serikali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inaiweka kwa ajili yenu. Sasa Mheshimiwa Rais hakuahidi magoli wakati wote wa mashindano yenu mlioyafanya, lakini mlivyomaliza pale mlipofikia, Mheshimiwa Rais akasema wanangu wasirudi mikono mitupu, kantuma niwaletee zawadi. Hili sio goli la mama, ni zawadi ya mama. Goli lingehesabiwa kwa magoli mliyoyafunga, lakini hii ni zawadi ya mama. Mimi nataka niwaambieni, mwakani mkifanya vizuri, zawadi itakuwa kubwa kuliko safari hii. Mheshimiwa Rais safari hii amenituma niwaletee shilingi milioni 10. Milioni 10 kwa ajili yenu wachezaji, sio viongozi mkasingizia za kununua sabuni. Hizi za wachezaji wakagawane. Wakagawane sabuni, jukumu lenu, mtapambana na hali yenu viongozi. Hizi ni za wachezaji, waende wakagawane. Mheshimiwa Rais amefurahi kwa ushiriki wenu na anataka kuwatia moyo zaidi, mwende mkacheze zaidi. Na nataka niwaambie Watanzania, fedha anazotoa Mheshimiwa Rais za goli la mama ama zawadi baada ya ushindi ni kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya kuwaongezea morali. Sasa mkitaka ziwe nyingi, siku nyingine mkirudi, pambaneni kufa na kupona. Mmewaona Taifa Stars walichokifanya kule Ivory Coast? Walitoka hapo wamefanyaje? Wamedraw, si ndio hivi? Kila Mtanzania alivunjika moyo, si ndio hivyo? Wamekwenda kupata matokeo ugenini, na nyie mnaweza kwenda kufanya vizuri popote mtakapokwenda kucheza. Sawa sawa. Simba, this is Simba.
Nguvu moja.
Basi sasa niko tayari kukabidhi zawadi ya fedha. Naomba niletewe bahasha yangu. Na dada Asha, hebu shika na hii. Shika na hii. Dada Asha, ili upokee mpunga. Captain uko wapi?
Msiende mbele sasa.
Njoo usimame na dada Asha hapa na viongozi hapa. Mama hana mbambamba. Fedha zina njoni, njoni, njoni na wengine wachezaji, njoni msimame nyuma hapa muonekane. Njoni huku, njoni huku nyuma yangu. Simameni hapa hapa. Njoni, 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 njoni tujae wenyewe huku. Njoni, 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 njoni.
Mmeona mzigo huo? Mmeona mzigo huo? Simba oye! Simba oye! Simba! Simba! Ah, captain yuko wapi? Ndio wewe. Sasa tuhesabu pamoja, sawa? Nilisema mama hana nini? Kwa hiyo akiahidi anasema na mzigo unawekwa hapo hapo. Hakuna kukopeshana. Tunaanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Nimewakabidhi milioni 10. Hii ni cash. Najua kuna watu wanasema Msigwa wewe unakabidhi cheki. Hii ndio mama hana mbambamba. Na atakayejaribu kuzisogelea hii na hapa ipo. Asanteni sana. Tumsikize captain sasa.
Sogea kidogo. Mweke hapo katikati. Captain, sogea hapa. Captain, sogea katikati hapa. Ehe, hapo hapo.
Maana sana. Mechi mbili walishinda, moja walidraw na nyingine wakapoteza. Lakini ni timu ambayo imetuwakilisha vizuri sana kwenye mashindano. Na tumeona tuje kuwa support kwa sababu tunaamini watapata nafasi nyingine. Wakipata nafasi nyingine wakafanya vizuri zaidi. Na Mheshimiwa Rais ameamua atoe zawadi ya shilingi milioni 10 ikiwa ni kampeni yake ya kutoa motisha kwa timu ambazo zinapeperusha bendera ya taifa. Ni kitu muhimu, na kwa kweli Mheshimiwa Rais anataka kuwapongeza kwa dhati Simba. Anafurahishwa na performance ya timu hasa hii ya wanawake, na anaamini kwamba itafanya vizuri huko mbele ya safari.
Sawa, tumeona pale ukiwa unapiga mbili tatu pale, kampe nampa nampa tena hiyo. Vipi, bado utakuwa ni mwendelezo wako wa kila siku pindi unapofika katika viwanja vya michezo?
Yaani sio napofika tu, hata saizi hapa nikitoka na kwenda kucheza mpira. Mimi ni mchezaji siku zote. Yaani hapo baada ya saa moja nitakuwa Jakaya Kikwete pale nacheza. Mimi ni sehemu ya maisha yangu kufanya mazoezi, napenda mpira na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kunileta hapa kwa sababu ameniweka kwenye wizara ambayo pamoja na kufanya kazi lakini napata kile ambacho moyo wangu unakipenda.
Kwenye michuano ya kimataifa kwa wanawake kwa msimu unaokuja, tutarajie goli la mama litatangazwa mapema kabisa, tofauti na hii zawadi ambayo imekuja baada ya michuano kumalizika kwa upande wao.
Sasa goli la mama mara nyingi tunapenda kuanza baada ya timu kuwa imefanya vizuri kwenye hatua fulani. Kwa mfano ikifika kwenye robo fainali, nusu fainali na huku fainali. Sasa halikuanza kwenye mashindano yote ya wanaume na wanawake, pengine vijana na hivyo, lakini tumeanza kidogo kidogo kwa sababu mashindano yako mengi na timu ambazo zinawakilisha nchi ziko nyingi. Kwa hiyo tutaangalia, Mheshimiwa Rais anataka kupanua wigo wa goli la mama kwa sababu tumeona matokeo yake, lakini wacha tuendelee kuchakata tuone. Lakini mimi niwahakikishie wote wanaowakilisha nchi yetu hatutawaacha mikono tupu. Hata Taifa Stars tumetoka kuwapatia shilingi milioni 10 na tumewaahidi hela nyingine milioni 10 tutaongezea, lakini walikuwa wanacheza kwenye hatua ambayo bado goli la mama lilikuwa halijaanza. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu Watanzania wamefurahi na hatuwezi tukafurahi bure. Unajua there is no free lunch. Huwezi kuwa unafurahi bila kulipia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua atoe zawadi na tutaongeza tena nyingine shilingi milioni 10 kujazia pale ambapo fedha ya kwanza tulikuwa tumeitoa. Lakini haya yote, pesa ni kitu kidogo. Muhimu ni moyo wa wachezaji, timu, mabenchi ya ufundi, viongozi wanaosimamia mpira na michezo mingine yote, kuhakikisha timu zinaandaliwa vizuri, zinakwenda kufanya vizuri ili tupate matokeo, tuitangaze nchi yetu. Mheshimiwa Rais anaangalia eneo hilo la michezo kimkakati, kwamba tunacheza sawa, tunapata matokeo sawa, tunashinda sawa, lakini mwisho wa siku tunatangaza nchi yetu, tunavutia utalii kwenye nchi yetu, tunavutia uwekezaji, tunavutia biashara. Hayo ndio mambo yanayofanyika duniani kote. Msione nchi zinatumia mapesa mengi kuandaa mashindano, ni kwa sababu wanajua kuna manufaa mengine nje ya matokeo ya uwanjani kwenye timu. Ndio maana wanakubali kuweka mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuandaa mashindano. Wote mnakumbuka Qatar, tumesoma walitumia dola zaidi ya bilioni ngapi, sitaki kusema hapa, lakini.